Bana, aliyekuwa mkurugenzi mkuu aliyefutwa kazi na shirika la taifa la uchunguzi wa fedha la Equatorial Guinea anayefahamika kwa jina la BALTHAZAR EBANG ENGONGA mara baada ya kusambaa kwa video zake 400 za ngono. Sasa bana, ameweza kuachiwa huru mara baada ya kuonekana hana hatia yeyote, huku mahakama iliyokuwa imemshikilia mtuhumiwa huyo ikidai ya kwamba hakuwa na hatia yeyote, kwani akina mama ambao waliweza kufanyiwa kitendo hicho, lakini pia kurekodiwa ni watu wazima bwana, na wana maamuzi yao, au sio bana? Lakini pia hakuweza kuambukiza mtu yeyote, jambo ambalo limepelekea kuzii kuonekana kwamba BALTHAZAR EBANG ENGONGA hana hatia yeyote. Hivi sasa ana haki kabisa thabiti ya kuweza kuwachukulia hatua wale wote ambao walihusika, au sio bana, kwa namna moja ama nyingine kuvujisha video zake za ngono mitandaoni. Kwa hiyo hivi sasa bwana BALTHAZAR EBANG ENGONGA aka P Diddy ana haki kabisa ya kuwachukulia hatua, lakini pia yuko huru na hana hatia yeyote, kwani wale wote ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuhusishwa katika video hizo basi ni watu wazima na wana maamuzi yao, au sio bana? Kwa hivyo maybe wangekuwa labda ni watoto, pengine tungeweza kuona kwamba labda serikali au mahakama hiyo ya Equatorial Guinea ingeweza kutambua ya kwamba anaweza akawa na hatia. Kwa hiyo hivi sasa yuko huru na ameachiwa huru na ana haki ya kuwachukulia hatua wale wote ambao anaweza kuwashukia ya kwamba wamekuwa kwa namna moja ama nyingine wameweza kuvujisha video hizo za BALTHAZAR EBANG ENGONGA. Jina langu ni Yasinta Daniel. Usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at YouTube channel yetu, lakini pia on Instagram, lakini pia Facebook kama Kiswahili TV. Lakini pia usiache kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.